Na viongozi wa chama cha UDA kaunti ya Kilifi wamewataka viongozi wa upinzani kukoma kuingiza siasa katika eneo la uhalifu la Shakahola. Aidha, wamewataka wabunge wa Kilifi kuzingatia maendeleo badala ya kujihusisha na masuala ambayo hayana manufaa kwa eneo hilo. Viongozi hao walikuwa wakiashiria tukio la hivi majuzi ambapo kiongozi wa Azimio Raila Odinga alifika katika eneo la Shakahola ingawa alizuiliwa na maafisa wa usalama kuingia ndani ya msitu huo kutokana na masuala ya kiusalama.
Numbers bado haziongezeki sana. Unajua ile kufunga pale.
Juzi jambo la kushangaza, tukisikitika mpaka na mbunge wetu wa Malindi Mheshimiwa Amina akiwa Shakahola alalamika akisema Mheshimiwa Raila amekatazwa kwenda kuongea na makaburi ambayo kwamba yako ndani, yaani mpaka kusema wanapotea maboya. Sasa swali twajiuliza, wanataka waongee na makaburi ama wanataka safa zifunguliwe ama wanataka maandamano yaendelee ama wanataka kitu gani?
Tunaona sasa umeinuka juu juu Shakahola. Women rep wetu miaka 10 iliyopita wewe umekuwa women rep pale, hatuja kuona ukienda Shakahola kufuatilia wale wamama, na ndio wamekufa wengi huko, kujua wamama wameuliwa na nini. Lakini saa hii serikali wameamua kutengeneza jopo la kuangalia watu wetu wanakufa kwa nini, ndio umeanza kuinuka na kutukana rais na kutukana viongozi.
His Excellency Raila Amolo Odinga, na tumeweza kufika hapa masaa mawili yaliyopita. Tumefika hapa kwa amani kama watu na viongozi ambao tunajali watu wetu. Tumekuja kujua ni mambo gani ambayo yanaendelea hapa na ni watu wangapi ambao wameathirika hapa. Na nyinyi watu wa media mmekuwa mko hapa na sisi. Baba His Excellency hajapatiwa ruhusa ya kuweza kuingia katika hili shamba.
Nini mnaficha? Serikali ni nini inafichwa hapa ndani ya Shakahola? Nilizungumza kule bunge, mlijua watu wakastavishwa hapa, wakakosa chakula na maji, wakafa wakazikwa, hamkusema. Leo viongozi tumekuja, mnatukataza kuona yale makaburi yalifukuliwa watu wetu.
Sisi kama kaunti tumerescue watu 36 ambao kukaa kwao ni kaunti inayosimamia. Hivi kuna upasuaji pale Malindi Hospital, na nataka kusema serikali ya county government yetu ya Kilifi imesaidia pakubwa kwa mambo ya autopsy na zile regalia zake zinazotakikana. So we are part and parcel, na tunasikia uchungu ya kwamba hatuhusishwi kikamilifu.
Na uongozi wa kaunti ya Laikipia umekaza kamba kwenye vita.